Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Sasa imenipa baada ya mwanangu Ally Kamwe kunipigia simu, mama, leo nina jambo langu, kwa hiyo nakuomba kwenye safari hii uwepo.
Shusha mic kidogo.
Nikampokelea simu nikamuitikia, na kweli muda ulivyofika amenipigia simu, nikapanda Bolt nikaja mpaka kule, kweli akanichukua akanileta mpaka huku. Nimefurahi kwa kweli, nimeona historia, siyajui mambo hayo, lakini
Mama Boko kuonekana kwenye matukio yote ya Simba na Yanga, hii kwako inaleta tafsiri gani?
nimeipenda tu kwa sababu nimeona kama historia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Je, kuna kitu ambacho kimebadilisha labda taswira yako ulivyokuwa unafikiri kuhusu hii documentary?
Nilikuwa sijaelewa kama hiyo dogomenti ikoje, unaona, lakini baada ya kuona nimefurahi kwa kweli na nimeiona nzuri, nimependa sana. Namshukuru Ally Kamwe mwanangu kuniita kuja kuiangalia, nimefurahi sana.
Vipi baada mwaliko huu wewe kwako haitokuletea madhara kama shabiki wa Simba?
Kuna siku
Kwani kwenye mwaliko huu nimekuja mimi nimekuwa Yanga au nilisema nakuja kuja kubadilisha timu? Mimi nimekuja kama kwenye sherehe, nimealikwa, ina maana nimekuja kumsaidia mwanangu Ally Kamwe kwa kunipa heshima kubwa ya kuja hapa kuona. Nimekuja, lakini hakuna mtu ambaye atakayenisema kwamba eti kwa nini umeenda. Kwani kuja kwangu mimi ndo nimeharibu nini?
Haitoleta madhara kabisa kwenye
Hapana, kwa mimi ninavyoona, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki na naeleweka.
bado hujabadilika? Bado hujabadilika?
Au wapi?
Pengine ni kitu gani ambacho umejifunza baada ya kuona hii documentary ambacho unaweza hata ukawashauri viongozi wa Simba?
Mimi kwa sababu sijui na sina mazoea nayo, sina undani nayo, kwa hiyo siwezi nikashauri kitu kwa sababu siielewi.
Kwa hamna chochote cha tofauti ambacho umekiona kikakupa faida?
Mimi nimeona tu ile story ya mipira kuanzia mwanzo ilivyokuwa inachezwa mpaka wanachukua ubingwa, kila kitu kile nimekipenda na ndo nilichokiona.
bado unaendelea kuwa sketa wa Ally Kamwe tu
Mimi nitakuwa sketa wake, si nataka kuoa mwanangu, nishamwambia nitakuwa sketa.
mpaka dakika ya mwisho.
Mwenyewe kasema mpaka baada ya miaka 2 ndo ataoa.
Unatamani
Vipi na nyie Simba tutarajie kufanya kitu kama hichi?
Hiyo mimi siwezi nikajua.
Kwa nini huwezi jua?
Siwezi nikajua mpaka niambiwe na viongozi wangu.
Kwa huoni kwamba mkiiga tukio kama hili itakuwa kidogo inaongeza ukubwa wa timu yenu na nyie?
Siwezi nikapanga mimi kwamba labda niseme sijui tufanye, sihusiki na jambo hilo.
Mama Bocco, turudi kwenye utani wa jadi. Jana mmefanya tamasha lakini inaonekana kwamba mmekosa MC. Una kipi ambacho unaweza ukakisema?
MC wa nini?
Tamasha lenu. Kikeke.
MC wa kufanyaje? Wa kuimba mziki au wa kucheza?
Ambaye alikuwa anaratibu zoezi zima pale kama MC ambaye alikuwa anazungumza kila kitu kwa utaratibu mzima.
Hiyo mimi sijui kwanza, kwa sababu kidogo nilikuwa nimepata Kesto Ligi. Kwa hiyo kilichoendelea sana pale, nilikuwepo
Ulikuwepo. Uone chochote kinachoendelea.
ulikuwa unapata nini?
Kesto Ligi.
Ah?
Mimi nimeona magoli tu.
Bwana.
Mchezaji gani sasa hivi katika usajili uliofanyika Simba anakuvutia zaidi?
Wananivutia wachezaji walioingia wageni, huyo Nana Ngoma na huyo Shamaru.
Unajiona wapi kwenye ligi msimu huu?
Ligi msimu huu kwa mimi ninavyoona, huu msimu unaokuja ni wa kwetu.
Basi watani zenu wanasema usajili wenu wa kawaida sana, wachezaji wazee wengine wamenenepa.
Sio kweli huyo Miquissone, sio kweli. Usajili wetu ni mzuri na mimi naongea nina uhakika kwamba tunapita 2023-24.
Wanasema yule Miquissone kilo 100 hana kitu tena.
Sio kweli, hayo maneno tu.
Ah? Wewe.
Watu wanasubiria kuona kwamba jina litabadilika tena, sio Mama Bocco, itakuwa Mama Aziz Ki.
Hayo maneno tu. Sio kweli.
Huwezi kuwa Mama Aziz Ki.
Sio kweli. Yaani piga ua, sio kweli kabisa.
Basi Mama Bocco, wengine wanasema wanaweza kutafsiri kwamba kuja kwenye hili tukio ni kama vile Yanga wanakuvutavuta baadaye uje uhamie Yanga rasmi.
Sasa wanivute kwani mimi mwenyewe sielewi? Mimi mwenyewe najua, mimi mwenyewe nina akili. Atanivutaje mtu aniingize huko? Kashindwa Manara. Ataniweza Ally Kamwe kwa kuniambia ambia hivyo hivyo kwamba njoo Yanga, njoo huku sana tu.
Kashindwa Manara kwa lipi? Na alikuwa anakushawishi?
Wewe Manara ule alikuwa anakuambia da uje Yanga. Sasa kwa nini ulikataa?
Neno moja kwa Yanga tumalize Mama Bocco.
Lakini nimeshindwa.
Neno moja kwa Yanga.
Anawapongeza, naambia asanteni kwa kunialika kuja katika dogomenti.
Kuna jezi yako unapewa.
Hapana.
Mama Bocco, tumalize na hili. Unawaambia nini mashabiki ambao wanapenda kupigana pigana kwenye uwanja kama mechi sio za kwao? Tumeona moja tukio kubwa ni shabiki wa Yanga amepigwa katika tukio leo jana.
Wapi?
Unawaambia nini mashabiki wa hivyo?
Hiyo mimi sikuona.
Unaona?
Tukio kama hilo, je, unajisikiaje?
Nikiona tukio kama hilo, labda mtu anapigwa, hata anaweza kuwa mshabiki wa Simba kaenda Yanga, ukiona kapigwa labda kakosea huyo. Haya sawa.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,